Maimuna sehemu ya 28. Karibu msikilizaji, tusonge mbele hii leo katika sehemu hii ambapo sehemu ya 27 tumeishia pale ambapo tayari Maimuna kashaanza kuzama kwenye penzi na dereva wa familia ile ambayo kwa sasa anaifanyia kazi. Je, penzi hili litadumu ama ni wapi ukingoni mwake? Endelea katika sehemu hii ya 28 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Nikasubiri Shufaa kapika kamaliza, nikamwambia nenda kachukue vyombo kule kwa dereva. Shufaa kafurahi akasema sawa dada. Nilishangaa maana muda wote tangia nimseme chumbani alikuwa kama kajinunisha, anajibu ninachomuuliza tu. Alifurahi huyo, akatoa apron akajitengeneza vizuri nguo zake, huyo akatoka huku kajawa na tabasamu. Nini hiki naona, mbona binti yuko happy sana, anahisia na Ochu nini? Ngoja nitajua tu. Nilisubiri kama dakika 5, Shufaa akawa hajarudi. Nikaona acha nitoke nje nione atatokea kwa wapi. Nikatoka lakini sikuona kama anatokea. Ina maana huyu Ochu anatuchezea mchezo huu wote humu ndani, ananitaka mimi na ni kama anamtaka Shufaa au ngoja. Nilianza kutembea kuelekea kwa Ochu. Nilipofika mlangoni nikasikia sauti ya Shufaa akicheka inatokea kwa nje upande wa pili wa nyuma ya Ochu. Nikazunguka ndio namkuta Ochu anamsukuma Shufaa, huku Shufaa anasema jamani niache basi, nitaenda mwenyewe jamani. Ochu nini? Aliongea huku anacheka. Mimi sikupenda kabisa. Huyu Ochu ni kama anataka kucheza na hisia za mimi na Shufaa. Hivyo nikajitokeza. Ochu alivyoniona alistuka akamwachia Shufaa, lakini Shufaa alikuwa anacheka tu. Mimi nikasema Shufaa, nikaona huji maana muda wa kuandaa chakula kumbe unacheza huku. Shufaa akasema nilikuta Ochu anasuuza vyombo, akasema niondoke, vyombo atafuata aliyepika. Mimi nikawa nasema hapana, nasubiri hapa hapa maana nimetumwa. Ndio akawa ananisukuma, nikasema naomba kaandae meza, hayo mengine mtajuana wenyewe. Haya, naomba hivyo vyombo Ochu. Ochu hakunijibu, alibaki ananitizama tu. Wakati huo Shufaa akawa anaondoka. Nikasema Ochu, naomba hivyo vyombo basi niende. Ochu alichukua mabakuli akaingia nao ndani. Nikasema mimi siingii huko ndani Ochu, hebu nipe mabakuli, ni nini lakini? Akasema Ochu, njoo uchukue, mimi nje stoki, nasikia baridi. Nikasema hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unaona mimi hamnazo eh? Unataka unibananishe humo ndani na umetoka kumbananisha Shufaa, si ndio? Ochu alitoka nje akasema unaongelea nini Maimuna? Mbona sikuelewi? Hebu niambie nini unamaanisha? Nikasema mapenzi humu ndani yamekatazwa. Sasa sijui wewe na Shufaa wako, nachojua ni kwamba kaa mbali na mimi, usinitumie meseji zako za kunidanganya. Sipendi wanaume waongo na wahuni, na mimi sio wa hivyo, unanisikia wewe? Na hivyo vyombo utaleta mwenyewe. Nilivyosema hivyo nikaanza kuondoka. Ochu aliniwahi akanikumbatia tena, nikasema hebu niache Ochu, nasema niache. Akaniachia, nikasema sitaki utani, mimi sio Shufaa. Ochu akacheka, nikasema nachekesha si ndio? Akasema Maimuna, una wivu wa bure mpenzi wangu. Una macho lakini sijui kwa nini hutaki kuona. Mimi nahisia na wewe tu. Wewe ndo mwanamke nayempenda na kumtaka maishani, sio Shufaa. Kwani huoni yeye ndo anajitupa kwangu? Lakini mimi nakuwa pia mbele ya babangu marehemu, sijawahi mtongoza huyo Shufaa. Hata simu yangu hii hapa sina hata namba yake. Nakuwa pia kabisa Maimuna, sina hisia na yule na sijawahi kuwa na hisia naye, ila sikatai, yeye amekuwa akinionyesha sana dalili za kunitaka mimi. Huwa nazipuuza na ndio maana huwa sipendi aje huku wala anizoee. Kama huniamini, naomba ufuatilie, mimi nipo na yeye yupo. Mai, tafadhali. Nilimtazama nikajiuliza, hivi anaongea ukweli huyu? Nimwamini au nisimwamini? Nikiwa najiuliza alinikumbatia akasema, Mai, mwili wako unasema Mai, sababu maelewano na mwili wangu. Nikikumbatia hivi naona kabisa una kitu unahisi juu yangu. Najua tupo kwa watu kazini, lakini mimi siwezi kujizuia juu yako. Nataka familia na wewe Maimuna. Nimesharidhika na wewe kabisa, naomba nielewe. Na hata ukitaka huyo Shufaa nimzuie kabisa kuja karibu yangu, nitafanya hivyo. Hata ukitaka nisiongee naye hata neno moja, nitafanya hivyo. Naomba sana sana niamini mpenzi wangu.
Ochu aliongea huku ananishikashika, na mimi kwa vile nilikuwa na muda mrefu kama kawaida, mizuki ilinipanda nikajikuta na legea. Akanishika mkono na mimi kama mlenda nikawa naenda tu, tukaingia ndani hao moja kwa moja. Akawa ananipeleka chumbani. Ochu alikuwa fundi bwana. Nilizidi kupagawa, nilisahau kila kitu. Mara honi ikasikika, ilikuwa gari kama sio Mama T basi Baba T. Tulistuka, Ochu akanyanyuka juu yangu. Mimi nikasema naomba niende Ochu. Akasema nakupenda na najua tayari wewe ni wangu Maimuna. Naomba tu tuwe makini sana, wenye nyumba wasijue. Nina mwezi mmoja tu wa kufanya kazi hapa, naondoka na wewe tukaanze maisha, sawa? Mimi nikamtazama kisha nikasema sawa. Akanibusu tena akasema nakupenda sana Maimuna wangu, na kuahidi mapenzi ya kweli na dhati kuanzia leo. Jua mimi ndo mume wako, sawa mke wangu? Akanishika mkono na kusema nenda sasa mke wangu, tusije ingia matatizoni, sawa? Nikasema sawa. Nilitoka mbio mbio kupitia bustanini, hapo niko na mabakuli, nikaenda hadi ndani. Ile na toa mabakuli, Mama T naye ndiyo anaingia sebuleni. Shufaa nitazama kwa muda kisha kaaguna, sikuelewa. Mama T akaja niuliza hali ya Ochu, nikasema ndio nimetoka kufuata vyombo muda huu, amekula vizuri. Akasema sawa, ngoja nikaoge ndio niende kumuona. Nikasema sawa. Alienda zake ndani, nikabaki na Shufaa pale. Nikasema he, ulikuwa unaguna nini na wewe? Akasema dada, kama unataka ufukuzwe hapa kama kibaka, basi endelea ukaribu na Ochu. Huyo ndio roho ya mama yako, nakwambia. We shauri yako na huyo Ochu atakufukuzisha kazi kweupe na wala hana mapenzi ya dhati, nakwambia. Nilimtazama sikuelewa anamaanisha nini kabisa. Nikasema una maana gani kusema hivyo? Akasema ambacho huelewi hapo ni nini? Na wewe Damai, wewe hujiulizi, umeambiwa umpikie mgonjwa. Nakwambia ndiyo roho ya mama yako huyo Ochu, jifanye kumharibia sana, kumsikiliza utakiona cha mtemakuni. Alimaliza kuongea kisha akatoka zake jikoni. Mimi nilibaki nikitafakari pale, ina maana Ochu na Mama T? Hapana, we mbona Mama T anajiheshimu sana, na mbona sijawahi ona dalili yoyote jamani? Na huyu mbona ananiambia hivi sasa hivi? Kwani kasikia nini? Nilijiuliza nikiwa najiwazia. Alikuja Mama T akiwa na kigauni kifupi hivi chepesi kinamuonesha maungo yake mno. Basi kabusi na nyonyo lake linaonekana kwa juu yametuna hivi, ananukia mno. Akasema Maimuna, weka chakula cha Ochu kwenye tray nikampelekee, nihakikisha anakula kweli kama ulivyoniambia. Nikasema sawa. Nilimwandalia chakula vizuri Mama T. Akabeba kitrei akatoka nacho, yani kwa jinsi alivyovaa aibu naona mimi. Hivi kweli anaenda hivyo kwa dereva wake? Kaoga haraka haraka, kajipaka manukato na makeup juu. Niliona aibu na nilijikuta naumia. Ina maana anatembea na Ochu. Sasa mbona huyu Ochu ananitaka na mimi? Anasema anataka kunioa. Kaka mshenzi huyu. Ngoja nitajua tu. Nikamuita Shufaa akaja, nikasema hivi umemuona mama yako lakini? Akasema ndiyo nimemuona. Kafanya nini kwani? Nikasema anapeleka chakula kwa Ochu, umeona alivyovaa? Akasema ndiyo nimeona. Kwani ndo unaona ajabu yeye kuvaa vile? Mbona anavaaga sema siku hizi kama yuko busy. Naona anachoka. Nikasema hapana kwenda kwa Ochu vile, na wewe umeniambia Ochu ndo roho yake. Ina maana Mama T na Ochu ni mtu na mtuwe. Shufaa alicheka kimbea akasema my dear, tufanye tu kazi, maana midomo hii tutaja kufukuzwa. Nikasema hebu niambie, maana nimerudi muda ule ukawa unanipa risala, sasa hivi nini unajifanya kuficha wakati najua we mbea sana? Shufaa akasema sijawahi kuwaona, ila kila dalili inaonyesha na kuna dada alikuwa na ukaribu na Ochu alifukuzwa. Hapa nikasema he, basi kasheshe humu ndani jamani, mbona kila kitu ni kufukuzwa? Ndio hivyo dada yangu, tufanye tu kazi, huyo Ochu ni wa mwenyewe. Nikasema sawa. Moyo wangu uliniuma sana, maana kamoyo kalishaanza kumuelewa Ochu, lakini vile ni muhuni, basi acha nimuache. Tulianza kuwa na Shufaa pale, maana wale wadada wengine walishaondoka, lakini mimi akili ilikuwa kwa Ochu. Huyu mwanamke sasa mbona mkubwa sana kwa Ochu jamani, au ndo pesa hizi? Iliniuma sana, nikakumbuka mambo yote ambayo kwa muda mfupi amenifanyia Ochu. Akili yangu Ilikuwa mbali sana. Ilikuwa kama naona Ochu anavyofanya na Mama T. Hadi nikasukumwa na Shufaa. Nikastuka nikasema, nini jamani? Akasema, kwani unawaza nini mwenzetu? Hadi akili imeenda mbali hivyo. Au Ochu ulianza kumpenda penda? Nikasema, we niache mimi tena unikome. Nimpende kwa sababu gani? Mimi na yeye wote tunafanya kazi kwa mtu. Atanipa nini mimi? Akasema, na kweli japo Ochu ana akili, anavaa vizuri na anamiliki vitu vizuri sana. Japo Mama T ndiye anayemnunulia masawadi yote hayo. Sidhani kama yeye atakuwa amekaa hivi hivi tu anasubiri nini kwa Mama T. Nikasema atajua mwenyewe bana. Akasema mimi namuona kama anakutaka hivi, maana alivyokuona alistuka na kunisukuma ghafla, wakati alikuwa ananishikashika tu vizuri. Mimi nikasema wewe umekazana kunishauri mimi kukaa mbali na Ochu, mbona huo ushauri hujipi wewe mwenyewe? Mfano Mama T angewakuta vile, ungemwambia nini? Akasema hamna bwana, mimi Ochu nimemzoea tu, wala hakuna kitu, japo ni handsome, ananukia, lakini napenda kibarua changu. Mimi nikacheka tu nikanawa, maana hata chakula chenyewe kilikuwa hakipandi. Hamu iliisha kabisa. Nikasema hivi, Baba T akija kimkuta Mama T kule itakuwaje? Shufaa akasema ukiona hivyo ujue mama yako ameshasoma gepo, akajua mmeo anachelewa kurudi, ndio maana anajiachia na yeye huko shoga, hapo wanajuana hao wazungu wewe. Nikasema sawa. Nilienda sebuleni nikazugazuga nikapata mbinu, maana ni lazima nikajue nini kinaendelea huko. Nikarudi jikoni nikasema, we Shufaa, hivi unajua mlinzi hajapelekewa chakula? Akasema hafu kweli, ui ngoja nimpelekee, we kula, ngoja nimpelekee mimi. Akasema sawa. Nilimpakulia mlinzi chakula, nikatoka hadi kibandani kwake, nikampa chakula kisha nikakaa, maana ukiwa kwa mlinzi kama mtu anapita kutoka kwa Ochu unamuona kama unaangalia, lakini mlinzi akasema umenijazia msosi vile vile nipendavyo Maimuna, asante sana. Nikasema kula ushibe utulinde mwaya. Akacheka akasema hilo tu, ondoa shaka, wewe lala ndani kama kichanga, mimi nipo na nguvu tele hapa nje. Nikacheka nikasema hivi Ochu yupo? Akasema ndiyo yuko ndani. Nikasema alikuwa naumwa, umemuona jioni hii? Akasema ndiyo nimemuona. Niende kumuona lakini nikaondoka haraka baada ya madam kuingia. Nikasema madam gani? Akasema Maimuna, simama mwenye nyumba hii. Nikasema saa unaogopa ukakimbia? Sasa yeye kaja kumuona mtu na mimi unataka nikae hapo hapo nisikilize maongezi ya watu wawili? Aka mimi nimeondoka zangu. Mimi nikacheka nikasema haya bwana. Nikamwaga nikajifanya narudi ndani, lakini nilikatisha kwenye maua miti nikiwa nimeinama, nikazunguka hadi kwa nyuma kwenye nyumba ya Ochu. Nilipita madirishani lakini sikusikia kitu. Mbona hawaongei sasa? Nilijitahidi kuchungulia kila upande lakini kimya kilitawala. Nikaona acha nizunguke kwa huku mbele. Sasa ile natokea hivi, namuona Mama T na trei lake anarudi nyumba kubwa. Niliwaza nini kimefanyika humo ndani. Hapana, lazima nijue. Nilimchungulia Mama T mpaka anaingia nyumba kubwa, na mimi nikajitokeza nikafungua mlango nikaingia ndani. Sikumkuta Ochu sebuleni. Nikaangalia nikaona hakuna utofauti, pako sawa tu, hapajapanguka. Nikaenda chumbani huko, moyo unadunda sana. Huku najua tu nitakuta Ochu kalala labda uchi kitandani na kitanda kimetanduka. Ochu anatembea na huyu mama. Moyo uliniuma, nikajikaza, nikafungua mlango wa chumbani. Nikaingia, lakini Ochu hakuwepo na kitanda kilikuwa safi tu. Mara nikasikia maji bafuni, nikafungua nikasema, oh, naona unaoga sasa. Baada ya kabla hata sijamaliza namuona Ochu ananawa mikono kwenye sinki akiwa kavaa traki zake vile vile. Alivyoniona akasema, waifu vipi, umekujaje hapa? Hujaonekana kweli, maana Mama T katoka hapa muda huu. Nilimtizama nikamsonya, sikumwamini kabisa. Nikafunga mlango na kwenda kukaa kitandani. Ochu akaja akasema, vipi tena, kuna nini? Nikasema, hivi wewe kaka umetumwa? Unataka niharibia kazi si ndio? Akasema, wife jamani. Nikamkatiza nikasema, usiniite hivyo. Mimi unaniita mimi wife wakati unatembea na mama mwenye hii nyumba. Tena mama mtu mzima. Huoni aibu wewe? Si anaweza kukuzaa wewe yule, huku anakimbia tena. Ochu niache, sitaki mazoea na wewe.
Naam, Hiyo ni sehemu ya 28 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Ili kufahamu nini ambacho kilitokea, usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.